Mpango ya NHIF tukasema tubadilishe ili tuwajumuishe Wakenya wote walio na kazi na wasio na kazi, walio na uwezo na wasio na uwezo, wale wengi pamoja na wale wachache, sote tuwaunganishe, tuwe na bima ya afya ambayo itashughulikia Wakenya wote. Mimi nafurahi ya kwamba leo tukiongea hapa Wakenya milioni 28 tayari wamejiandikisha katika mpango wa SHA. Na nimesema ya kwamba hiyo mpango ya SHA inahakikisha ya kwamba kila Mkenya unaweza kwenda hospitalini utibiwe pale kwa outpatient bila ya kulipishwa pesa yeyote. Na nimesema ya kwamba katika sera hii tutahakikisha ya kwamba kama unaenda sasa kwa ile inpatient mahali inahitajika ulipe bima ya afya, sisi tumesema kwa wale jamii minorities 200,000 tutawalipia gharama ya hospitali kupitia kwa bima ya SHA. The Ministry of Education shall set aside KSh200M annually as an education infrastructure fund to construct, upgrade, and equip schools and middle-level colleges in minorities and marginalized areas. Mbali na pesa ya basari, pia tumesema ya kwamba tuwe na pesa maalum ya infrastructure ya kujenga mashule, hasa katika sehemu zile ambazo ziko mbali, sehemu kame, mahali minorities wanaishi. Nilikuwa kule Marsabit kabla ya uchaguzi, jamii moja ya Dasnach nilikuwa kule na